Winfrey Owino, KTN News.
Now, women in Nyanza region are still grappling with numerous challenges, especially when their husbands die. And as KTN's Bramwell Bwire reports, a woman and her daughter were raped and impregnated by a close relative immediately after the death of her husband before being chased away from their home.
Kamuya village at the border of Nyamira and Homa Bay counties. We meet Zipporah Omazi, a widow and a mother of six. She appears strong and happy from a distance, but a close examination reveals otherwise. She has allegedly been brutalized and sexually harassed by her brother-in-law. Her husband died in 1999, and as it was in the customs, she was supposed to be inherited. She, however, refused, leading to her tribulations.
Ndio ile shemega akakuja na nitaka, mimi nikakataa. Akakuja akabidi anivunjie usiku aingie. Venye aliingia sasa akanirape. Alirape ikashika mimba. Yule shemegi siku hiyo alikuwa pale nyumbani. Akamwambia mtoto, wacha hawa wengine waende, akawapea pesa hawa wadogo sasa. Shikeni pesa mkachukue switi dukani ndio mulete ni wagawanye. Venye walienda kuchukua switi dukani, akamwambia huyu msichana mkubwa sasa alikuwa na 14 years. Sasa akamwambia, akamwacha paka akaingia kwa nyumba mwenyewe, anaingia kwa nyumba achukue vyombo atoke nje afue, aoshe hata afue manguo zao. Ndio huyo shemeji akaingia ndani, akamshika mtoto na kumwambia nyamaza, na ukipiga kelele ama ukuje mwambie mamako, unaona hii kisu yenye nimeshika, ninakudunga pamoja na mamako.
The man who carried out the heinous act of raping and impregnating Zipporah and her daughter was sentenced to life imprisonment. A few kilometers away from her home, we meet Irene Juma. She has been a widow for 2 decades. Her kinsmen, however, ejected her from her home moments after burying her husband.
Nikienda kulima pahali hapo sio hapo, nikienda kulima pahali hapo sio pali pako. Sasa bado niko na shida. Shamba wajanigawia kulingana vile inatakikana wanigawie. Walinipatia tu pahali tu pa kujenga nyumba.
These two are part of over 2,000 widows receiving training from Echoes of Mercy Church to help them cope with the situation.
Huwa mwanaume akiaga unalazimishwa kuridhiwa na nduguye ama mojawapo wa watu walio katika jamii. Awe mzee wa miaka 100 na wewe ni msichana wa miaka 20, jamii inakaa na ina sauti ya kukulazimisha ili uridhiwe na ule mtu. Awe ana ukimwi, awe hana ukimwi, hauna sauti.
And so we are praying that the government should look to support this people group through defending them from people who are preying for their property, people who are forcing them for forced inheritance and trying to abuse them.
Bramwell Bwire, KTN News, Homa Bay.
Now, for Kenyans living abroad, the distance away from home can often